A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa neema zake juu yetu na kheri zake ambazo saa nyingine tunafikiri sisi mambo hayawi hayatakuwa, lakini kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu mambo yote yakafunguka na yakawa. Leo ndugu wapenzi, mada yetu itakuwa maadui ni kheri kwako. Maadui, mahasidi, wabaya, vyovyote waite, lakini ujue ni kheri kwako, sio shari kuwa wako ndani ya maisha yako viumbe kama hawa. Basi vipi maadui na mahasidi wawe kheri kwetu? Allah subhanahu wa ta'ala hukupandisha daraja, sababu ni hao maadui au mahasidi ulionao. Wewe ukadhani ni kupitia amali zako ndo unapanda daraja, au kutokea kwa marafiki zako ndio daraja unapanda na kupata mapenzi ya Allah, au ni sadakati zako nyingi unazotoa ndio Allah akakupandisha daraja. Lakini la, hizo kweli zinatupandisha daraja, lakini mara nyingine kwenye maisha tukapitia misukosuko na sababu ni fulani na alan, au ni kikundi cha watu wanaotutakia shari, lakini Mwenyezi Mungu hamtakii shari mja wake. Akaigeuza shari ile kwa wale watu ikawa ni kheri kwako na kupandishwa daraja. Wewe unakuwa na huzuni na dhiki nyingi na moyo kuvunjika ajili ya watu kama hawa kuwa ndani ya maisha yako au ukakumbana nao. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ananiambia hivi? Kwa nini na kwa nini? Ikawa ni masuala tunayo saa yote tunajiuliza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea hao watu ili wewe ufike juu. Ni mtihani kwako, awe mmoja awe milioni moja, lakini ujua huo ni mtihani wako umepewa duniani. Amekuwekea watu hao kama vile alivyokuwekea marafiki na wenye kukusaidia na wenye kukufaa, kama vile alivyokuwekea asbabu riski yako itatokea kila upande, basi pia na daraja yako inapanda, sio tu kwa amali zako, lakini kwa kusubiria yale wanayokufanyia mabaya watu kama hao. Kwa hivyo ukawa na maadui kazini waliokuwa hawataki wewe ukapata kile cheo, wanatamani leo ufle mbali uondoke ili cheo kile akichukue yeye, na anajua kuwa hatokichukua yeye. Mume amekutupa na kutesa na kutukana na kupiga, na wewe uko umeishi naye miaka, au baada ya miaka 30 40, mwanamume akakutupa kama takataka, wala hajali ujana wako wala uhodari wako wala uzuri wako wala kuwa umemzalia watoto na kumlelea. Au mke anakudharau, hakuheshimu wewe wala wazee wako, bali anafanya vile anavyotaka. Au rafiki anakufanyia ubaya, au ndugu, au yoyote yule. Hawa ni watu tutapambana nao kwenye maisha yetu mpaka tuondoke duniani. Mwenyezi Mungu anatuwekea watu kama hawa ili atutizame na sisi tutakuwa vipi, muamala wetu na subra yetu na imani yetu. Au utakimbia huku na huku kushtaki fulani amenifanyia na mimi nataka nimkomeshe. Usilipe ila kwa kheri kwa anayekufanyia mabaya, hata kwa kilma, wacha kwa shughuli nyingine. Mwenyezi Mungu anakuambia idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema kwa lile ovu lililofanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii wote tunajua walikuwa wamepitia watu kama hawa, maadui na mahasidi, na wengine kwenye famili zao, kwenye aila yao, lakini hawakuwalipa ubaya. Na mwisho wengine waligeuka wakawa ni marafiki wakubwa na wasaidizi wakubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hususan tunajua historia yake alivyopitia. Yote si kwa sababu kutafuta pesa wala kazi wala cheo duniani, lakini kwa kutangaza risala aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakataka kumpiga, waliompiga wakampiga, waliomwita mchawi na kumwita mbaya na kumwita mwendawazimu na kumfanyia vituko, waliokuwa wanataka kumfanyia yote mabaya, lakini yeye hakugeuka imani yake, wala hakuchoka, wala hakuwaapiza, wala hakuwalipia mabaya. Watu wa Taif walimpiga na kumuumiza, lakini aliwaombea dua. Ni wewe tu usilalamike na kudhani ni balaa kwako, bali ni kheri kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupandisha wewe daraja. Lakini usiwalipe mabaya, maana unapolipa utakuwa umechukua hukumu kwenye mikono yako, na Allah anakwambia basi ikiwa wewe unajua kulipa, lipa. Ibadati zako, mema yako yote unapata daraja. Lakini daraja kubwa ni pale unapowasubiria mahasidi hao na maadui hao na watu wenye roho chafu na nyuso mbili. Na wametujalia kwenye maisha yetu sote tunajua kila mmoja anapitia watu wa aina yake. Na zaidi nakwambia inauma ikiwa yule mtu ni kwenye aila yako, na hata awe jirani, hata awe rafiki, hata awe mtu baki. Wao wanajaribu kukuangusha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja na kila mmoja anaona. Hao wako duniani ajili yako wewe upitie mtihani huo. Kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amekuwekea watu wanakutaka, wanaokusaidia, wanaokupenda. Basi na hao pia kazi yao ni hiyo hiyo, uhasidi na ubaya na uchoyo na chuki juu yako, na hujui sababu. Lakini kama utaifahamu hikma ya Allah hautahuzunika, lakini ukikosa kuifahamu hikma ya Allah utahuzunika na kudhani Allah kakusahau. Labda Allah hajui kama huyu mtu ananifanyia ubaya, Allah haoni haya mambo na mateso ninayopitia sababu ni fulani. La, Allah al-Basir, Allah as-Sami', anajua, anasikia ambavyo huwezi kuvifikiria. Kwa hivyo anawapa tu muda. Firaun vipi alimfanya Nabii Musa na watu wa Masr? Aliwadhili na kuwatesa, na mpaka mwisho Nabii Musa alayhi salam alivyochukua watu kuondoka nao waliomwamini. Pia Firauni hakuona alhamdulillah huyu kaondoka na watu wake nipate watu wengine, lakini chuki yake na hasadi yake bado ilikuwa ni kubwa. Akatoka na jeshi lake kumfuata Nabii Musa alayhi salam ili ende akammalize yeye na wale wote waliomfuata. Lakini ona mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyageuza, alivyoyabadili. Mwenyezi Mungu akamnusuru Nabii Musa alayhi salam na watu wake kwa kumwamrisha apige bakora yake kwenye bahari na bahari kufunguka na njia yabis kavu ili wapite. Lakini alivyoingia tu Firauni kufika nyuso, bahari ikarudi, akagharikishwa yeye na wale aliokuwa nao. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyowafanya mahasidi wetu na maadui yetu, wanapata tabu hapa duniani kabla ya akhera. Ili nini? Wengine waone ni somo, lakini wapi binadamu tumeghafilika. Kwa hivyo wao wanataka kukuangusha, lakini Allah anakuinua. Na wao wanakuangusha kwa siri, mara nyingine anakufanyia mtu ubaya kwa siri, na fitna kwa siri, na uhasidi kwa siri, na uchawi kwa siri. Anajua yeye na yule anayefanya. Amesahau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja na kwambia kinaganaga kiwazi wazi, ulimwengu mzima unaona vipi umepanda umekuwa juu. Na wao chuki ikazidi, lakini wafanye nini? Mwisho wakajifanya marafiki wa uongo uongo. Wasungu wanakuambia plastic face, akikuona na kuchekea na kukuita habibti habibi, na kumbe ndani ya roho yake roho inawaka moto. Kwa hivyo utahuzunika ikiwa haya mambo hujayafahamu na imani yako ni ndogo. Ile imani tu ya kukwambia mi nishasali, nishafunga, nishavaa hijabu, ile sio imani inayotufanyia hivi mambo ya kupanda daraja. Ni imani iliyokuwa imani ya kweli, imani kawi. Kwa hivyo utadhani kuwa hao maadui wana nguvu, lakini hawana nguvu. Huweza kusema adui yako nitamkomesha, nitamuonyesha, nitamtesa, lakini hajui kama anajifanyia mwenyewe yote hayo, maana yeye hana nguvu yoyote juu yako wewe wala juu ya nafsi yake. Maadui zako wanakupa nguvu, ndugu mpenzi, lakini wao hawaelewi. Basi wewe kaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala upate nguvu, maana nguvu iko kukaa karibu na Allah. Utaona natija nzuri kabla hujaondoka duniani. Na wakiwa ni wengi magurupu, magenge wamejifunga, basi Allah mwisho hujalia wakateta wao kwa wao na kukatana na kuitana wabaya. Wakateta wakakatana, hakuna tena urafiki. Basi usiwape nafasi wakafurahi kukuona wewe una dhiki, maana wanasema ndani ya roho yao, limekuwa lile nililolitaka. Unamuona anavyoteseka, unamuona anavyopata tabu, unamuona nilivyomfanyia, nikamvunjia nyumba yake, nikampokonya mume wake, nikamchukua mimi, nikampokonya mke wake, nikamchukua mimi, nikamharibia watoto wake, nikamfanyia kadha, na kazini akafukuzwa. Lakini la, Mwenyezi Mungu kwa nini anawatakabalia wale? Kwa sababu roho zao chafu, mabaya ndio wanaoyataka. Na Allah anakupa na kuambia ni wewe mtihani binadamu, utasubiria au na wewe utakwenda mbio upande wako utoe, tukomeshane sasa. Mnakomeshana na kukomeshana, madhila na tabu na dhiki na masaibi yanazidi, na raha inaondoka, tumaanina inaondoka, sakina inaondoka, saada inaondoka, inakuwa kila mmoja hana raha. Faida yake nini? Lakini yataka iman kawi, nasema sio tu imani ya mchezo mchezo. Ushasali, alhamdulillah, ushasali, baada ya sala unafanya yale unayoyataka. Hautaweza kusubiri ukipitikana na watu kama hao. Wakiingia kwenye maisha yako hautasubiri, utakuwa unalalamika na kuhuzunika na kufanyiana ubaya, mutalipana, nasema mpaka siku ya Kiyama. Tumuone Hasan al-Basri radhiallahu anhu alifanya nini kwa adui yake. Kulikuwa kuna mtu saa yote anamsema vibaya. Mtu kama Hasan, imani iliyokuwa imejaa kwenye nafsi, na pia alikuwa na adui yake na yeye, lakini hakumlipa ubaya. Alimpelekea zawadi, adui akashtuka, anamwambia ni ya kwangu, lakini una hakika? Akamwambia ni ya kwako. Amuuliza, kwa nini zawadi kama hii? Akaambia, kwa yale mema yako unayonipa kila siku. Yule adui akastaajabu, mema gani nakufanyia mimi wewe Hasan? Akaambia, ile kupita ukinisema vibaya kwa watu, hujui wewe kama unanipa thawabu zako? Ikiwa leo huja realize kwenye dunia, kesho utafika mbele ya Allah, mema yako yote nitayachukua mimi, kwa sababu ulikaa ukinisema na kunitangazia ubaya. Na mimi na wewe ni hakadha, ndugu mpenzi. Tuna wengi wanaotusema vibaya, wakasingizia ya kweli na ya uongo, wakakuonea uhasidi, lakini la, tuwe na nguvu kawi ya kukaa karibu na Allah tupate nguvu yake. Maadui hawana sababu na maadui hawafuzu. Kwa hivyo basi na mimi na wewe tufanye hivyo kama alivyofanya Hasan al-Basri au alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaombea wale waliokuwa wamempiga na kumtesa na kumsukuma na kumfukuza, na yeye amekwenda kulingania kilmatul haq, akawaombea dua, na sisi tuwaombee mahasidi zetu dua, Mwenyezi Mungu awahidi, maana akiwahidi basi tena uhasidi utakuwa hakuna tena. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupandisha, nasema daraja, hafanyi kwa siri, bali huacha kila adui na rafiki waone. Lakini hao mahasidi na maadui huweza kukufanyia kwa siri na we hujui. Kindani ndani mtu anakuchukia, lakini akikuona kupigia smile, nje wako ati ni wema, show off basi. Anakupiga pambaja, habibti mpenzi, lakini roho inawaka moto, nakwambia. Daraja za duniani watu wataziona alizokupandisha Allah, watazisikia, na lakini za akhira ni wewe utazienjoy full, khalidina fiha fil janna insha Allah ya Rabbi. Na sisi na hao mahasidi na maadui hukufuata kila upande. Usifikiri watafuata tu upande mmoja, labda wewe una pesa kuonea uhasidi na uchoko kwa pesa zako, kwa pesa zako, kwa nafsi yako, kwa sum'a yako, kwa daraja yako, kwa lolote ulilonalo, kila njia, maana hao ni rafiki zake Iblisi. Iblisi aliyeapa kuwa atatuingilia kwa kila aina, kwa kila njia, kwa kila anavyoweza. Fi amwalihim wa anfusihim, tutawaingilia, namwambia Allah, kwa kila njia. Kwa hivyo hawa ni marafiki zake Iblis, amewapa techniques za kumwingilia mtu mpaka wammalize. Kwa hivyo tuone wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidna Umar radhiallahu anhu wakati wa ujahilia alikuwa anamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana tena, na yeye Mwenyezi Mungu alimpa nguvu na watu wakimwogopa, alikuwa simba, lakini alitoka nia yake anakwenda wapi? Anakwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi ililainika kwa aya alizomsomea Mwenyezi Mungu akayabadili mambo. Saidna Umar akawa simba mara milioni kwenye Uislamu, na akawa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mara milioni kuliko wale waliokuwa wapenzi mwanzo. Kwa hivyo Allah ndiye alibadili mambo hapa. Kwa hivyo na mambo yangu mimi na wewe mpenzi pia Allah atayabadilisha. Adui atakuwa rafiki, hasidi atakuwa rafiki. Na alikuwa anatamani akuchimbie kisima barabarani akutie, lakini Waswahili wanasema mchimba kisima huingia mwenyewe, muomba chumvi huombea chungu chake. Hakuna mtu atakuombea wewe chumvi, la, ataomba chumvi kwake imepungua. Kwa hivyo tungekumbuka tu kuwa hii ni daraja Allah anatupandisha, na hao mahasidi na maadui ndio sababu, basi tungewaacha tu na ubaya wao. Wao wanadhani hawakupendi, ndio maana wanakufanyia ubaya, lakini hao ndio kesho akhera watakuwa vipenzi vyako, watakupa kheri zao, mazuri yao. Subiri ndugu mpenzi, dunia ina siku zake, tena siku yenyewe ni chache, ayyam ma'dudat. Allah anakuambia maisha ya dunia kamai anzalnahu minas sama, kama maji ya mvua yanayoanguka kutoka mbinguni, mara hayo yashakauka. Kwa hivyo malipo ni hapa hapa duniani, kesho ni hisabu. Ndio maana daraja unapandishwa hapa duniani na waja wanaiona, unapanda unakuwa juu na mahasidi wanashuka chini, maana walijifanya ni majabbar. Na Allah anakuambia ukiitumia sifa ya ujabbar, ujabari alilonao mwenyewe, mimi nitakushukisha chini kabisa, nikufanye si lolote si chochote. Anayesema atamkomesha mwenzake anajifanya yeye jabbar. Aljabbar huwa Allah. Si tuna ujabari gani? Kwa hivyo na kesho hisabu yako itakuwa ya juu na nyepesi, hisaban yasira. Utahisabiwa maana mema yako uliyofanya umekwenda nayo, na utapata mema kutoka kwao, utajaziwa. Sanduku litajaa, ndugu mpenzi. Hisabu yako itakuwa nyepesi, hisaban yasira, na uende zako ukapumzike katika pepo ya Firdaus. Uzlifatil janna, na janna inakukurubia wewe. Hapana linalofanyika tu kibahati bahati hapa duniani, bali Allah subhanahu wa ta'ala kapanga kila jambo. Hata unapofanya kheri huwa pia watu hawaioni, lakini hutafuta dogo wakatilia ila, wakalisema, wakakutoa makosa. Yote hiyo ni hasad, si chengine chochote. Hasadi inakula, anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama moto unavyokula kuni. Kuni unaitia mbichi, ukipigwa nao unaanguka, unapasuka, lakini ukishaitia kwenye moto inageuka jivu, haifai lolote. Kwa hivyo na hasadi kweli inaumiza, inaunguza, lakini la kufanya ni kukaa karibu na Allah na kujikinga kwa kusoma yale uliohimizwa ya kusoma ya kupunguza hasad. Mambo mengine tusiyoyapenda au watu tusiowapenda, tukimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee kwenye maisha yetu, basi hatutakuwa na mtihani na sababu ya sisi kupata daraja kwa Allah. Subra iko kwenye kuwasubiria watu kama hawa. Sio subra tu ya kufiwa, subra ya kukosa, ile nyepesi.
Lakini subra ya kumsubiria hasidi na adui ni subra kubwa sana. Kwa hivyo hapa subra jaza yake nini? Pepo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hivyo wakiondoshwa watu kama hawa kwenye maisha yako, ili upate raha na raha na raha, wapi utamkumbuka Allah na wapi utalia kutaka pepo? Tusubiri tu wapenzi, kwani una muda gani mrefu hapa duniani uliokubakilia? Siku zinakuisha na mwisho unakuja. Masaib hayo yote yanakufanya uwe strong. Siku mwisho wake utakuja, kuna siku utakuja mwisho wake yote hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea yote na utapata faraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote wanayoyafanya, na pia anakutazama na wewe vipi utayachukulia na vipi utafanya na nini utafanya. Basi maadui na mahasidi huweza kuwa ni marafiki kuliko marafiki wanaokupa kheri zao, lakini hawa watakupa kheri kesho akhera, ikiwa leo hawakupi kheri na wewe unaudhika, ambapo huyo rafiki kesho mema yake tabakia nayo mwenyewe, kwa sababu hajakuudhi, hajakudhulumu, hajakukera, hajakufanyia ubaya. Ni rafiki yako duniani na rafiki yako kesho akhera. Lakini cha ajabu hawa watu leo wewe hawakupendi, lakini kesho watakuwa best friends. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe subra na atupe nguvu na atujalie wenye kukaa karibu yake, ili tupambane na jihadi kama hizi hapa duniani, na lazima tutazipitia. Hakuna atakayeishi kuwa akapendwa moja kwa moja ikawa watu wote watampenda. Ikiwa hawakupendwa mitume, manabii, tutapendwa mimi na wewe? La, lazima kutakuwa na watu wana roho chafu. Vipi tuwachukulie? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.